Kina Kaburu.
Kwa sababu vijana wale wakati mimi sijawa mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa mkoa nilikuwa nao karibu sana.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nilipokuwa mwenyekiti nikawasogeza karibu kiukweli. Wamesaidia sana katika usajili wa timu, mambo mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo kaenda kuwaambia. Lakini wakati ule ule ilikuwa Friends of Simba na baadhi ya viongozi wenzangu hawaelewani.
Mm. Eh, kwamba hawakubaliani na hayo.
Ndio. Hawaelewani kabisa kabisa. Naona tena wanatukanana hata mara changuoni kwenye radio kabisa.
Eh.
Kwenye ma TV kwa siku hizo DTV sijui ATV. Yaani maneno makali wanapeana.
Ndio.
Lakini mimi niko naunga mkono. Wakaniuliza, hili jambo ni zuri sana, lakini wenzako watakubali?
Mm. Mhm.
Unaona? Kama ndio nakwambia. Wakati ule tunatumia lile wajumbe wa kamati ya tendaji.
Ndio.
Kama tunakueleza. Kwa mimi nikaenda klabu nikaitisha mkutano, nikawaeleza wenzangu.
Mm.
Na kweli nilipata ugumu sana. Nilipata ugumu mno.
Mm.
Aliyeniunga mkono 100% alikuwa Kaduguda.
Mm.
Kama katibu wangu.
Mwene Kaduguda.
Kabisa kabisa. Hata alisimama na mimi hivi.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Basi siku kama ya 5 hivi nimekuwa zangu Bagamoyo kufungua tawi la Simba.
Ndio.
Inaitwa Mkubwa Dawa. Usiku naona kwenye television nadhani ITV au DTV kwamba viongozi wenzangu wameitisha mkutano sasa wa kupinga Simba Day.
Mm. Ndio. Oh.
Vyombo vya habari.
Ndio, ndio.
Mimi naona hivi.
Mm.
Kana hata mimi sikulala. Usiku ule ule mimi ni Dar es Salaam. Na mimi asubuhi kaitisha mkutano ule ule.
Ndio.
Narudi sasa pale pale. Na uliongozwa na marehemu makamu mwenyekiti wangu Omar Gumbo.
Mm.
Mungu amrehemu. Mtu akishakufa maana yake utakiwa kusema sema.
Ndio.
Lakini yeye ndiye aliongoza kikao cha viongozi wenzangu. Kaduguda tu alikuwa hakuhudhuria.
Mm.
Unaona bwana, hata mimi sikulala. Mimi nikasema mkutano sema Simba Day ipo bwana. Ule ule mimi ni Dar es Salaam. Na mimi asubuhi kaitisha mkutano.
Sasa makamu wangu si Yanga huyo.
Yaani bidi na mimi nimtolee maneno ambayo watu watamchukia.
Mm.
Kama huyu Yanga. Haiwezekani apinge jambo jema, unaona bwana.
Mm.
Basi ile neno la Yanga liliwauzi watu wengi, liliwauzi baraza la wazee, nikaitwa kwenye baraza la wazee la Simba. Kaambia sawa. Kwa nini amepinga? Na kwa nini aitishe mkutano wakati mimi sipo? Wakati mimi niko Bagamoyo tu hapa.
Mm. Na wewe ni mwenyekiti wakati huu.
Na mimi ni mwenyekiti wa klabu.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo magazeti yakaandika, na bahati nzuri yale magazeti yote mimi nimehifadhi. Nayo nyumbani kwangu.
Mm. Yapo mpaka sasa hivi?
Mpaka leo ninayo. Ambayo walikuwa wale kikao chao ambacho walikuwa wamepinga ile Simba Day.
Mm. Kwa nini umeweka mpaka muda huu? Miaka mingi sana.
Kumbukumbu, unajua si mambo kama haya yatakuja bwana, so yule bwana ushahidi wangu si ndio sasa. Ushaelewa vizuri.
Kwamba ulifikiria kuna watu baadaye inawezekana.
Mimi mtu wa kumbukumbu sana, naweka vitu sana nyumbani. Vingi mno tu.
Eh.
Ushaelewa vizuri eh?
Mm.
Mimi na vitu vya kumbukumbu vingi sana nyumbani kwangu, vingi tu. Kwa nilikuwa nimehifadhi magazeti kama 6 hivi.
Mm.
Na mpaka leo ninayo.
Mm. Ingekuwa vyema ungekuja nayo hayo.
Kwa hiyo wakija waandishi habari wakitaka namuonyesha pale.
Eh.
Bwana, unaona huyu ndio alikuwa pinga na maelezo ndio haya. Unaona bwana.
Mm.
Basi nikasimama kidete, mimi na Kaduguda tulisimama kidete sana kuhakikisha Simba Day ipo. Na wakati huo tayari tushaagiza timu ya Villa kutoka Uganda.
Mm.
Unaona bwana? Na imeshafika. Na Friends of Simba ndio walikuwa waligharamia hiyo kitu. Tena wakaenda kusaga wale.
Mm.
Klaus.
Ndio.
Ruge Mutahaba, yes.
Ndio watu wa kwanza kabisa kudhamini Simba Day. Watu wa kwanza kabisa ni wao.
Mm.
Lazima tuwape maua yao, kwa mimi lazima tuwape maua yao sana. Naona walisimamia na ilikuwa walete Zamalek wao.
Mm.
Na kwa bahati mbaya wenyewe tu kule sio kwa mambo yao.
Zamalek ya Sudan.
Zamalek ya Misri.
Ya Misri.
Ya Misri eti ya Sudan.
Misri ndio wakati ndio mabingwa Afrika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kusaga ilitaka kuleta ile timu Simba Day ya kwanza hiyo.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya ndio mipango haikwenda sawa, ndio tukaleta na hiyo kwa matangazo washatangaza sana Klaus.
Sports Club Villa.
Alafu leo anatokea mtu na wenzake kama kitu hakuna.
Mm. Hatari.
Itakutuvuruga sana. Mimi nikasema haiwezekani.
Mm.
Itakuwepo lazima.
Na ikawepo.
Ili kama tungeweza kupata pesa sisi tukapunguza uwanja wetu.
Mm.
Watu tukafanya.
Nataka tuliangazie hivi. Nadhani kuna simulizi kubwa iko nyuma ya hilo pia, kwa sababu ni jambo kubwa lilikuwa na mikakati na misukosuko mingi sana. Lakini nataka unajisikiaje sasa hivi ukianza kuona timu zingine zinaiga lile wazo ambalo lilianza nalo wewe zamani? Wewe kama wewe binafsi yako huwaga unajisikiaje kwa wakati huu?
Mimi nasikia furaha kwa sababu wakati ule nilikuwa namwambia Madega, Mungu amrehemu naye.
Mm.
Anzisheni Yanga Day. Na kama mtashindwa kuita Yanga Day, iteni Akilimali Day.
Akilimali Day.
Ndio.
Kwa nini Akilimali?
Wakati ile basi ndo anawaka kama mzee mpili vile, yani alikuwa anawaka sana. Kama nini, no. Lakini kwa Simba tunatimiza miaka 10 sasa ya Simba Day, miaka 10 ya Simba Day. Na wao ndio wanaanzisha Yanga Day au siku ya wananchi ya.
Ndio.
Shauri vizuri eh? Lakini niliwashauri sana. Unajua sisi kama mapacha hivi. Lakini wao sasa walikuwa wanaona kwani tuige, kwani tuige. Lakini ifika wakati sasa wanaona sisi tunafaidika. Unaona watu wanatoka nchi za nchi, wazungu wanakuja kuja kuangalia Simba Day. Watu wanajaza uwanja namna vile, uwanja pa kutapika kana bwana hapana. Twende huko. Kwa tulipofika sisi miaka 10 wao ndio wakaanzisha siku ya wananchi.
Ya wananchi.
Kana vizuri eh? Kwa hiyo mimi nijisikia furaha sana. Kwanza yani hili jambo sababu limekuwa kubwa nje ya Tanzania. Maka zamani kwa mwaka wa kwanza ilikuwa kama Dar es Salaam tu vile. Na mgeni rasmi nakumbuka tulimchukua mzee Samuel Sitta. Speaker wakati wa Mgeni rasmi, unaona?
Speaker wa bunge.
Alikuwa mwana Simba sana yule.
Unaona? Na mwanachama, maka mimi nilimpa kadi namba 6.
Mwanachama wa Simba. Na mke wake pia mwanachama.
Kwa kumuita jina lake Samuel Sita, nikampa kadi namba 6. Nilimpa mimi mwenyewe, kumpeleka Dodoma.
Samuel Sita, Kadi namba 6.
kadi namba Unaona kile kizazi.
Na mkewe pia ni mwanachama mpaka leo.
Unaona? Kwa hiyo baada ya pale sasa kila mwaka linavyokwenda linazidi kupanuka. Na mimi niwapongeze viongozi wenzangu waliofuata wote mpaka leo. Wanaliendeleza ile jambo.
Sasa
kiongozi mwingine akaamua kuliacha tu. Lakini nashukuru kila kiongozi anakuja. Sasa ukiliacha anasema sasa hivi watakuwa hawakubali.
Hawakubali. Sasa lakini nataka niangazie
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.